Sisi tukishajenga nyumba tunaanza kuogopa maisha ya baadaye. Kwa hiyo tunaanza kusave taratibu ili baadaye tuwe na nyumba ya kuishi, tusilipe kodi, kwa sababu tunachoogopa ni kulipa kodi tukiwa hatuna kazi. Are we together? Alafu sasa tunaanza kuogopa kufanya maendeleo mengine kwa sababu ukidistract zile zikaondoka. Wangapi waishie kuwa na hela wakaishiwa? Kwa sababu lazima uulize watu. Hao ndio watajua kama matajiri wa baadaye. Lazima umeshae kuishiwa hela kidogo hapa katikati. Lazima kuna siku ulishae kuishiwa hela, ukajenga kinga kwenye maisha yako, ukapitia sehemu ukasema no, it's well, it's well with my soul. I'm okay. I will do this. Sikiliza watu wa Bwana, ukiona kuna siku hela zimekata, wacha kutafuta, pambana kuzitafuta, maanake Mungu ndo anaanza kukuform sasa kuwa tajiri hapo. Maanake Mungu anataka ujenge kinga kwenye maisha yako. Ukifanya biashara ikiumba hela zimepotea, focus yako ni kufanya biashara na sio kufuata hela zilizopotea, watu wa Bwana. If you hujajenga kinga za namna hiyo, ndio maana wafanyabiashara wakubwa duniani hela zikipotea, wanaozungumzia biashara zao na sio hela walizopoteza, watu wa Mungu. Wanazungumza how much they can do business. Only you are talking about money ulizopoteza na umebaki kwenye failure, unalia kila siku, oh, Yesu nirudishe zile hela, restoration, come, come, restoration, restore me, restore me. Nisikilize, you will cry like a baby, nothing good will change. Are we together? Sasa wangapi walishakuwa na hela wakaishiwa kabisa? Hakuna. Nyosha mkono. Hao ndo matajiri wa baadaye. Sasa sijasema kwamba hao hujawahi kuishiwa, hauna hela. My point ni kwamba sasa wewe usichelewe. Kama uliweza kufanikiwa na uliendelea kufanikiwa, ukiendelea furaha yako iliendelea kuwepo pale pale, na hela zilikubadilisha kiasi. Unajua kuna watu wanaishiwaga mpaka ile tukio linambadilisha na kuwa mtu mwingine. Yaani hata namna anavyofikiria kunabadilika. Hata anaanza kutokuwa na focus ya hela tena kwenye maisha yake. Ukishaona umeshafika sehemu hiyo, sasa una opportunity ya kwenda mbali zaidi, kwa sababu kumbuka, hela haitakuwa na control maisha yako tena. Na hela ikishagundua hauna control, inaanza kukuogopa kuondoka, kwa sababu hataki umtafute. Hujawahi kumpenda mtu afa anakusumbua, siku ukitaka kumwacha ndo anaanza kukufuata. Mjanielewa anachokisema watu wa Bwana. Anakuringia, anakuringia, siku kumwambia sasa tunakaribia kuishia hapa. Unaona anataka, hey. Sikiliza watu wa Bwana. Inamaanisha fedha inakupenda na imekuwa problem kukupenda, but ina tabia ya kuringaringa, but siku ikigundua kwamba you don't care about it anymore, ndio nakwambia now I stay, I'll stay. Umekuwa. Hallelujah. Kwenye ulimwengu wa roho chochote ambacho unatafuta sana ndio ukipate. Kile ambacho hujali ndio kinakufuata. Chunguza maisha yako watu wa Mungu. Vitu vingine ambavyo vile una moyo hutaki kulala wala havina muda na wewe, but vile ambavyo hata hauna muda navyo. Imagine maombi, unatafuta kuomba, hey Yesu nataka kumwombaje usiku sana, usingizi hata huna shida nao, unalala mpaka asubuhi. Unasema sasa, yani natamani kuwa mwombaji, natamani kuwa mwombaji usiku, yani ile moyo unautuli, alafu usingizi unakwambia hata uhangaiki nao mpaka asubuhi. Yaani usichokitafuta ndio kinakufuata, but kile unachotafuta hakiji. Umewahi kunotice hicho kitu, right? But the moment ukaignore usingizi, na wenyewe unaondoka ukiwa hauna muda nao. Wangapi wamewahi kuignore chakula kikaacha kuwasumbua? Have you ever tried to ignore food? Kinaacha kukusumbua. But chakula kina tabia moja. Wanaokitafuta sana chakula hawakipati, walichonacho hawakitaki. That's a principle. Yaani kuna watu wewe zamani ulikuwa una kelele ya vyakula. Si unakumbuka enzi za zamani? Umekuja tu da hapa mara baga sio za wapi, ulikutana na bana stairs zamani. Lebanese ilikuwepo? Ilikuwepo. Lebanese ilikuwepo, right? Miaka kwa mihangaiko. Saa hizi hata ubaga hujui umekula mara mwisho lini. Kelele kimeisha chote. Kwa sababu chakula hakutafuti tena. Sasa kuna vono vitafuta. Sasa sikiliza, change your mind. Ufahamu wako ukue mpaka wewe unamtafuta Mungu tu. Alafu utakuja kuelewa vingine vinaanza ku fall into places. Venyewe. Ndio maana anasema tafuta sana kumjua. Anasema tafuteni ufalme na haki na hayo mengine. Sio maana haya mengine hajaumbwa kwenye mfumo wa kutafuta. Unajua Mungu anajaribu kuambia kwamba hayo mengine mnayotafuta hayapo kwenye mfumo. Mfumo ni mmoja. Tafuta sana, tamani sana kumjua Mungu. Tafuteni maadamu anapatikana. Hakuna maana tafuta sana hela maana zinapatikana. Tafuta sana kumjua Mungu. Tafuteni Bwana maadamu anapatikana. Sikiliza, ukiacha kiherehere wenyewe vitu vingine vyote vinakusumbua, ndio utaanza kushangaa jinsi ambavyo vinaanza kukumisi venyewe. Maana katika ulimwengu wa roho una attract vitu ambavyo hauna muda navyo. Kwa sababu mtu yote ambaye anaiga anajua atafanikiwa. Mtu cha kwanza lazima ujue utafanikiwa. Cha kwanza lazima ujue umefanikiwa. Yaani ujue umefanikiwa na unakuwa na hope ya maisha yako ya baadaye. Yaani usiishi kama a loser. Yaani usitafute kwamba hujafanikiwa. Cha kwanza umefanikiwa. Kwanza lazima uwe proud na kumjua Yesu Kristo. Biblia inasema tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Cha kwanza lazima ujifunze kufurahia wokovu ulio nao. Jifunze kumfurahia Yesu. Jifunze kufurahia Mungu wako. Are we together? Jifunze kufurahia neno la Bwana. Nikimaanisha hivi sijasema kwamba ulale tu asubuhi uamke asubuhi. No, no, no. My point ni kwamba unafanya kazi na vitu vingine vyote kwenye dunia, but change your mind. Hivi vitu vyote visiondoe furaha yako. Manake Hizi breaking news zote za maisha yako kuanzia leo, make sure zikianza na wewe asubuhi, zinaanza saa 1 asubuhi, right? Shut down. Ziambie no breaking news in my life. Nikwambie kitu, hakuna mahali umechelewa. Ulichochelewa ni kutokujua kwa nini uko hapa duniani. Usiogope kufa. Ogopa kufa na hakuna ambacho umekifanya kwenye hii dunia. Sio unaweza kusema kufa na kifo, na watu ambao hawaogopi kifo ndio hawafagi. Angalia wale ambao wale walevi wana kila siku magari yanawapitia huko yanakosa kosa, mara ametupa mtaroni, huwa hawafi. But wewe ama unakula majani mpaka jioni, unaogopa magonjwa na kufa. Hey. Bado hamjanielewa. Umeona wenzako wanakula kule, wanakula ovyo ovyo, yuko tu mlevi. Kuna mnywa gongo mmoja, unafahamu gongo? Gongo ukinywa kwanza inaua maini yote. Mtu anatembea kila siku na hafi. Mnasema sasa huyu wakati wake kufa unakaribia. Alafu unashangaa anaibuka kama vile haina. Nyinyi na majani na makorokoro yenu mnaendelea kupurutika huko. Yeye yupo tu strong, anawazika tu. Sasa anasema hapa anakufa. Maki ni mlevi wa gongo bala. Akiamka baada ya wiki mbili anaweza kalala akazi, hata kunywa mkono hivi hawezi. Akiinuka miaka 5 baadaye wala hakuna, ni gongo, yani yupo tu. Tena analala miaka. Unajiuliza huyu mtu vipi? Kashazika ndugu zake wengi tu. Na siku anawazika analewa, hapo analia, anapiga makelele pale mpaka jioni. Ah, kakaangu pombe. Ukimuuliza ulikuwa unalia, ah, pombe, pombe, pombe. Kama umeelewa. At least umeelewa, right? Kwa nini kinakusumbua sasa hivi ni ufahamu tu. Nisikilize, yote yanakuzunguka yote ni ufahamu. Huwezi kufurahi. Sikiliza, furaha ni state of mind. Sio ulivyo navyo, ni hali ya ufahamu wako. Furaha yako sio hela, sio nyumba, sio gari. Nisikilize, ukitaka kujua ni ufahamu wako. Umewahi kukutana watu wa kijijini wamejenga kinga kwenye umaskini mpaka hawana shida tena, wana furaha. Anakaa nyumba ya tembe. Ye, unapata mpaka na stress. Unalalaje hapa? Uogopi nyoka? Yeye je, kuwaza nyoka, wewe ndio umemwazisha. Ukisafiri huko nje ya mji, ukisafiri kama unaenda mikoani, kuna kijiji unaweza ukafika ukuta nyumba tatu tu, ukajiuliza hii pori lote hawa watu ukiwasogelea wako so happy. You are the only one you are unhappy kwa kuwaona kwa wako happy. Wako na furaha kabisa. Wanafahamu Masai, ukiingia kwenye zile boma zao wanazolala, hawana hata mlango, wanazuia na wakilala usiku wanaweka nini? Wanakata hii miti, matawi ya miti hii acacia, right? Wanaweka mlangoni ile yenye miba miba, kwa anaweka mlangoni analala, hana shida kabisa. Na analalia kichanja, anaweka na ngozi. Usifahamu kichanja kile, right? Akiamka asubuhi, na Masai huwa wana afya bala, ni wazuri. Wamasai wana ngozi nzuri kwa sababu wanapakaga siagi. Unajua siagi, we mafuta wanayatengeneza chizi, wenyewe wanayapaka mwilini. Wanajaribu kukuonyesha kwamba hiyo chizi mnauza kwa gharama, sisi tunaipaka, we are okay. Sijui unaelewa ninachokisema. Wanapaka mafuta ya maziwa, yale wanachukuaga ndio mafuta yao. Si unaelewa? Ukikuta Masai ametoka kuzaa, amekalishwa ndani, anapaka mafuta siagi kila siku. Sasa mambo ya harufu utajua mwenyewe. But akitoka, ukigusa ngozi yake hivi, unahisi kama mtoto mchanga. Kwa kuna namna ya kushughulika na ngozi yako, watu wa Mungu. Sema ufahamu. Tunajua ngozi ina gharama siku hizi. Kuna vitu mafuta mafuta vingi. Kuna mtu akianza rutini ya ngozi mpaka afike mafuta ya mwisho ni chupa ya 11. Sijui kuna tona sijui nini nini, chu, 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 ya 11 sasa, shwa. Afu kitu bado kinagoma yani. Na vidonge vidonge vinamezwa, sasa unajua vinasapotiwa. Nisikize, una haja hiyo, una furaha wewe. Kwanza ukiwa na furaha ngozi inaanza kubadilika badilika. Sijasema kwamba usituze ngozi yako, hapana. What I point ni kwamba sasa usianze ni shughuli hela inaishia kwenye ngozi. Katwe na sadaka kwa watu yatima kwa na shida ya chakula. Maana mangozi unakuta kuna product ya ngozi package moja milioni 3. Mtu anakusanya na kila ananunua kabisa, oh, ngozi yangu. Nisikilize watu wa Mungu, huwezi ukainvest kwenye ngozi kiasi hicho. Tafuta furaha. Kwanza jiamini na ngozi yako, hata kama ni ya chatu, wewe usio na wasiwasi. What all you need is money. Ukifanikiwa watu waoni chatu. They see a human being. Jana nilikuwa naongea na mtu mmoja, alikuwa anaeleza ubaguzi, nikamwambia hakuna ubaguzi. Ubaguzi, tafuta maskini ndio anabaguliwa. Tafuta mtu mwenye hela. Ulishasikia Mayweather amebarikiwa, wanalalamika anabaguliwa Marekani? Ulishamsikia 50 Cent, wale wanamuziki wale wanalalamika. Sasa tafuta maskini kila siku. Hii ni nchi ya watu kwanza, wanasema ni ya kwao, ni ya wazungu. Ili ndio maana Trump amekwambia wana kitu wanaita gold card, ni kwa bilionea. Ukiwa bilionea wanakupa gold card, maana yake unakuwa raia wa Marekani automatically kwa kuwa na hela. Sasa unabaguliwaje hapo? Hiyo ni Trump ambaye anamuita mbaguzi, racist. Amesema hivi, ukiwa na hela tunakupa gold card. So green card, gold card. Maana yake you deserve green card, gold card. Sasa Trump kama amesema wenye hela. Sikiliza, shida sio ngozi, shida ni maisha, watu wa Bwana. Kuna sehemu lazima tu sikiliza, huwezi ukaenda, huwezi kubaguliwa ukiwa na hela. Na watu wajali hata juu ya maisha yako ya baadaye. People wanatafuta tafuta vitu kwa sababu ya umaskini. Sasa sikiliza, ndio maana lazima ukatae umaskini kwa jina la Yesu Kristo. Kwanza Mungu wako ni tajiri. So usema utajiri wa Mungu sio hela.
Mungu kila kilichomzunguka kimejaa utajiri. Angalia kitabu cha Ufunuo anapoelezea kiti cha enzi kimezungukwa na madini ya thamani ambayo mpaka duniani hamna. Angalia nyota ni madini ya thamani. Angalia jua linalochoma ni mkusanyiko wa mawe ambayo yanawaka na yanatusumbua kwenye dunia, right? Sasa mnataka kuniambia nini kuhusiana na Mungu? Sikiliza, lazima tubadilishe ufahamu wetu. Sasa sikiliza, ufahamu wako ukitaka kubadilisha sasa, wale ambao mnafanya kazi, mmeajiriwa, ambao mna wito wenu kwenye kuajiriwa, sasa wacha niwasanue. Hamna wito wa kuajiriwa, aje niwasanue. Wito, hakuna wito. Mungu hajakuita ukafanya kazi kwa mwanadamu mwingine. Mungu amesema waheshimu mabwana zako kama unavyomheshimu Bwana. Kwa hiyo Mungu amejaribu kuonyesha kwamba kufanya kazi ni kugumu kuliko maelezo. Naomba nirudie tena. Imesema waheshimuni wafanya mabosi watu nani mabwana kama kwa kumheshimu nani? Mungu, yani Bwana Yesu. The more unapomheshimu Bwana Yesu unapata mheshimu bosi wako. Mungu anajaribu kukuaminisha anakutengenezea mazingira kuajiriwa sio jambo la mchezo. Kwa Mungu anajaribu anachumanisha na wewe kafanikiwa kuwa na watu ambao wanakuheshimu kama wanamheshimu Bwana. Sasa sijasema ukaache kazi. Sasa sio kasema mtumishi ametuambia leo tukaache kazi. Unajua Kristo ana tabia kuexaggerate vitu. Nimesema hivi, kuwa wide, kuwa maana yake anza kuamini Mungu kwamba Mungu akupe ufahamu wa kufanya vitu vingine kwenye dunia. Ndio na Sunday hizo hela mnazohifadhi hifadhi kazalisheni kwa jina la Yesu Kristo. Hizo hela zitawasaidia chochote kwa baadaye mnapoenda. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia anakaribia kustaafu, akaniambia na hela nyingi sana nifanye, nikamweleza cha kufanya. Leo alinipigia simu ananiambia, yani ingekuwa sio zile zingeisha zote. Matatizo ni mengi sana baada ya kustaafu. Nikamwambia but akaniambia sasa hivi nina uwezo, situmie hela zangu zote za pension. Za pension na safiri. Naambia hela pension ya kula bata ni ya kusafiri nchi mbalimbali ambazo hujawahi kwenda ukiwa unafanya kazi. Ndio wazungu wanachokifanya. Wewe angalia wakishastaafu ndio, kwani watalii wengi nani? Si wazee. Watalii wenye hela ni wazee. Vijana wanaga hela, wanalala hostel. 5 star wanalaga wazungu wale wazee. Unakuta kibibi hivi au vimechoka choka na ndio wanalala 5 star. Vijana wote hostel, guest house. Kuna watu wanasema wanaongea nini? That's the truth. Fuatilia. Wazungu wakishastaafu hela zao za pension ndio wanasafiria dunia. Wewe unafungua kioski, mangi shop. Hivi kweli kwa miaka yote ulikaa kazini kwako haukuona kuna haja ya kufungua mangi shop mpaka siku umeacha kazi? Unauza mchele kilo 1 na sukari kilo 2. Kweli kweli ndio Mungu ametutuma tuishi maisha. Whatever I teach you ni kwa ajili ya maisha yako baadaye. But end of the day, angalia maisha yako sana. Kanisani hatuambiwi hivi vitu, tunachoambiwa ni mambo ya kijinga tu. Tunaambiwa tu kupanda na kuvuna. Kuvuna kuna principle, hauwezi kupanda, yaani kuna namna unachokipanda lazima uwe na utaratibu na Mungu wako vizuri. Ishi na Mungu vizuri, watu wa Bwana. Huwezi kupanda kwa Mungu ambaye uishi naye vizuri alafu unatamani kuvuna. Sikiliza, utavuna. Rekebisha maisha yako. Kuna mahali ya ufahamu wako. Sikiliza, wangapi wana furaha kwenye maisha yako wakiamka asubuhi kila siku? No matter the news unaipata, you are happy. Hamna. Yule pale, huyu hapa. Mwingine. Ufahamu wako una shida. Unataka kujua una shida. Ukiamka kuomba saa 10 unaishia kuwaza tu mpaka saa 12 umesahau kitu kimoja. Ili ufahamu ubadilike, lazima upractice kile unachosikiliza. Lakini mimi sijui nawafundisha hivyo, wangapi wamesoma mpaka mwisho? Nchi hii ina mwisho, ukisoma ukishafika hapo mwingine unachagua. Kwani hamjui? Wangapi wamesoma mpaka mwisho? Nyosha mkono. Wameshanielewa. Walionielewa wamenielewa. Mzee Michael amenielewa, mama amenielewa. Mwingine nani? So yani hujafika mwisho wa kusoma. Yani nchi hii kuna sehemu, kuna level ukifika huwa wanakusifia, huwa baada hapo hakuna mtu anakusumbuka tena. Wazazi wako wanakuachaga hapo wengi. Wangapi wamefika mpaka mwisho? Wale wanaelewa, acha niwaambie ukweli. Wale wamenielewa sana. Walipofika mwisho ulitoka na kitu gani? Ulichokisoma, si ndio hivyo? Wakati unasoma si ulipewa nafasi ya kupractice hicho kitu, ukakielewa, si ndio hivyo? Kwa ukatoka kwa the best. But neno la Mungu lina shida kidogo, right? Na yenyewe unatakiwa usome ili ukaombe. Ili baada ya hapo usifanye chochote, usifanye chochote, yani usikilize tu upate Mungu umesema kwenye neno lako. Sio Mungu umeniambia. Maana Mungu anakuambia wewe uwe kama yeye. Anataka ubadilishe uwe kama yeye. Ndio kazi ya neno la Mungu. Sio tena umwambie alichokuambia. Yaani Mungu amekwambia wewe ni mshindi. Unaenda kumwambia tena Mungu umeniambia mimi ni mshindi. Sasa Mungu anakuwa confused sasa. Badala ya kumwambia Mungu asante kwa kuumba mtu mshindi katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu hakuna cha kunishinda kwenye dunia. Asante kwa sababu unakaa ndani yangu. Basi tunaambia, yani Biblia inasema Mungu anakaa ndani yangu, shetani uniwezi. Sasa shetani anasema wewe Mungu amesema. Angalia hawa alichomwambia. Hawa anaulizwa Mungu alisemaje? Anasema alisema. Shetani akamwambia eti, shetani eti alisema. Hawa angesema hivi, akusema, alituambia tuishi hivi. Shetani ana tricky. Akamwambia alijua tu. Mkila alotunda mtakuwa kama yeye. Akasema okay. Mungu hakuwaambia wamwambie shetani, aliwaambia waishi hivyo. Na wewe hujamwambia umwambie shetani wako, umeambiwa uwe. Anasema sisi ni washindi kwa yeye aliyetupenda. Kwa tunapoenda kwenye ulimwengu wa roho, tunaenda tukiwa na furaha, tumependwa na ni washindi. Kwa tunaomba kama washindi. Are we together? Maanake Hilo ni neno limetutransform kuwa kile Mungu anachotaka tuwe. Ndio maana wakati anamfahamu Moses, Mungu alipomwambia uso wangu hautenda pamoja na wewe, hakuwahi kumwambia Mungu kuna neno limesimamia. Alimwambiaje Mungu? Kwanza aliomba kwa sababu kuna sifa anazijua. Alimwambiaje? Uso wako usitolewe mahali hapa. Baraka akamwambia tufundishe, tunaomba tupe neema ya kujua njia zako. Maana umekataa kutembea na sisi kwa sababu kuna vitu hatujui. Hakumwambia Mungu nimesimama na neno lako, kwa sababu aliomba kama mwenye hilo neno. Aliomba kama mtoto wa Mungu. Mungu angesema uso wako, usema, Mungu ulisema. No, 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 no. Mungu hataki umwambie alisema, kwa sababu hajasema ili umwambie. Alisema ili uishi kile alichokisema. Kama ulichokisoma unakiishi, uwe na uhakika Mungu pia anataka uwe hicho unachokisoma. Wangapi wanakiishi wanachokisoma? Wachache. Kwa hiyo kwa nini ufahamu wako ubadiliki? Cha kwanza ni ukisoma unachokisoma ili ukamwambie Mungu amesema ulichokisoma. Ndio maana kile kitu hakina uhusiano na wewe, kwa sababu chochote ambacho kinapaswa kuwa na uhusiano lazima kiwe ufahamu, ndio kikusaidie kukifeel. You must feel what you know. Ndio maana unafahamu chochote unachokijua unakifeel, yani una own, ni cha kwako, right? Ndio wanasema mimi ni HR kwa mbwembwe kabisa. Una own ile knowledge, una own ile knowledge, right? Hakuna mtu akukupinga kukwambia wewe sio HR. Si unajua unachosema? Kwa sababu ume own ile knowledge. Mtu akikwambia wewe ni sio Mkristo, unaanza kujidoubt immediately, kwa sababu I own zile information za Ukristo. Mtu akikwambia umekosea, wanakusema vibaya, na unaanza kutembea umekosea, tayari watu wanakusema, unabadilisha mpaka mitazamo, kwa sababu you don't own information za Mungu. Kwa sababu Mungu hakukusamehe kwa ajili yao. Mungu anasema anasamehe kwa ajili yake. Kwa meaning to say, Mungu amesema ikiwa mtu amezaliwa mara pili amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama amekuwa mapya. Inachomaanisha wewe machoni kwa Mungu ni mtu mpya. But Mungu hajasema kwa wanadamu ni mtu mpya. Kwa wanadamu ni yule yule, na watakusema makosa yako ya jana. But focus yako sio kwa wanadamu, focus hiyo kwa Mungu ambaye anakuona ni mpya. Sasa unaona nilivyotafsiri andiko, right? Sasa mtu anachofocus ni watu wanasema lakini nimebadilika jamani, hamjui. Sikiliza, hupaswi kuprove kwa mtu umebadilika. Unapaswa kuishi kwenye mabadiliko mpaka mabadiliko yaseme yenyewe, kwa sababu it will take time kwa wanadamu kuacha kutokusema hujabadilika. But focus yako sio kuapprove wanadamu. Focus yako ni kuishi kama baba yako anataka uishi. Then your life itajielezea. Stop kujitetea, mtoto wa Mungu, kwa sababu the only kinachobadilika ni machoni kwa Mungu, sio machoni kwa watu. Wanadamu wao hujabadilika. Sasa kama Tomaso alikuwa na wasiwasi na Yesu kiasi hicho, na alikuwa akimuona, je, ambao hatumuoni? Kwa sababu ndio maana niliwaambia juzi, waambie watu ukikutana nao sometimes unatakiwa ujijenge ndani ya Yesu mpaka umwambie mtu umekutana na Yesu for the first time, don't worry, your life will be fixed, because mimi na Yesu ni kitu kimoja. We are friends. Yesu ni Bwana wangu, anaishi ndani yangu. Ndio maana Yesu aliwaambia, Yesu alifanikiwa, imagine Yesu alimjua Mungu mpaka kiasi kwamba akawa anasema mimi na Mungu ni kitu kimoja. Wakawa wanamwambia unasemaje? Wakamwambia we are one. Ndio maana Yesu akasema mmefufuliwa pamoja naye, mmekelishwa ndani yake. Maana yake mtu akikutana naye unapaswa kumwambia now for the first time umekutana na Kristo, your problem will be solved. Nani ana ujasiri wa kusema hivyo? Ni kwa huwezi kusema hivyo kwa sababu gani? Unaanza kuwaza, jana sijaomba. Sijasoma Biblia leo asubuhi. Imagine it is not about that. Unaweza hujaomba leo, but I determine nguvu uliyobeba watu wa Bwana. The power uliobeba ni Kristo ndani yako. Ndio maana usifikirie tunapohubiri, tunahudumu kila siku tunabidi tuombe masaa 10. Kuna saa tuna muda wa kuomba, tuna kazi zingine watu wa Mungu. Tunaunganisha huduma kama 5 6. Huo muda wa kuomba hayo masaa hakuna. But the only thing, I have Christ. I am proud to stand and tell you I have Christ. Which means if you want to know I have Christ, come close. Mimi siwezi kupinga maisha yangu kwa maombi niliomba jana na juzi na juzi, Biblia niliyosoma sijui nani jana nisoma sana Biblia, sijui jana sijasoma. Huo muda maisha yangu hayapo hivyo. Yapo best information nazozijua. Who I am in Christ is more important kuliko Biblia niliyosoma jana. Na wewe you have to understand who are you is more important kuliko maombi ya masaa 8 ya 20, 12 na sadaka ulizozitoa. Nisikilize watu wa Mungu, change your mind. Maisha yako hayapimwi na maombi yako, hayapimwi sijui na you must be very proud. Ndio maana Paulo nani alikuwa very proud kwa hali yake. Hakujali kwamba mlimsaidia, alikuwa very proud na hali yake. Maana yake alichojisifia ni insufficient, yuko Christ ni akasema I'm self sufficient in Christ. Yani Christ is enough. Kwa lugha nyingine maana yake akasema kwamba I can do all through his strength. So maana yake ni kwamba kuna wakati nilikuwa sina strength, but nilijenga strength ya kuishi ndani yake, akanipa strength ya kuishi pamoja na ninyi. Kwa sababu ili kuishi na wanadamu, Christ lazima akupe strength.
You must use his strength. Maanake your strength and his strength must be together. Are we together? Your strength must be his strength. You know why? Kwa sababu Kristo amefanikiwa kuwa na kila strength. Kwa sababu ameshinda yote. Wewe hujashinda yote bado. But una yeye aliyeshinda. Kwa hiyo which means una haki ya kutumia strength. Whatever hicho alichokishinda, unapaswa kukishinda na wewe pia. Hallelujah. Wangapi wamenielewa ninachokisema? Nasema hivi, kama Yesu alifanikiwa na unapaswa kufanikiwa the same thing. Nataka tukaombe. Mshukuru Mungu kwa kusikia neno lake for a few minutes. Hebu mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Mshukuru Bwana. Karabashandarabasaka.